Naam, tukiangazia sasa kauli zinazoambatana na masuala ya siasa na uongozi ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga amewataka viongozi kutoka jamii ya Gusii ambao wamekuwa wakimshinikiza waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuwania urais katika uchaguzi wa 2022 kukoma kufanya hivyo, kwani wanatatiza utulivu uliopo nchini kutokana na mwafaka wake na Rais Uhuru Kenyatta. Raila amezungumza hayo leo wakati wa mazishi aliyekuwa wakati mmoja waziri msaidizi ambaye ni marehemu Hezron Manduku katika eneo la Nyaturago, eneo bunge la Nyaribari Masaba, kaunti ya Kisii. Kauli ya Raila ilikuwa inawajibu viongozi waliokuwa wanasema kuwa wakati umejiri kwa jamii hiyo kushikilia wadhifa wa urais, wakisema kuwa Matiang'i anatosha. Raila amewataka kuahirisha mjadala huo hadi baadaye, huku akieleza imani yake kwa Matiang'i.
Fupi kwa sababu ya wingi ya And at this juncture, I want to call upon the
Tukianza hii mambo ya 2022 sasa, hakuna tofauti sisi na wale wengine. Tunaambia wale msifanye campaign mapema, bado muda iko mrefu zaidi. Tukianza kusema sasa tunataka Matiang'i, Matiang'i, si, wache unaharibu maneno.
Mimi kama msemaji rasmi wa jamii ya Omogusii, baba wakati amefika ataweza amua ashike mkono akisema Matiang'i tosha, si hiyo biashara imeisha?
Wacheni Matiang'i afanye kazi. Ile kazi anafanya ni muhimu zaidi, kuchapa kazi. Yeye ndiye anakaa pale kwa cabinet na kufanya kazi, na hiyo ni muhimu zaidi. Kwa hivyo yale ingine yote tutaambia nyinyi saa ikifika, sio? Tutaketi chini. Sasa tumeweka ile BBI inafanya kazi yake.